Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Naam, bwana, wengi tunaufahamu uwepo ama tunautambua uwepo wa Gospel Cop wa kimataifa Soudy Brown, lakini pia hatuwezi kumwacha pembeni Quiser Mzee Mkavu, ambao wote hao wameshirikiana katika kutufanya sisi tu enjoy na tufurahi, lakini katika kutuletea story ama umbea ambao unafurahisha, lakini umbea ambao unafundisha. Bwana, wengi tunakumbuka kwamba kipindi cha Shilawadu before kilikuwa ni cha Quiser ambacho kilikuwa kinatambulika kwa jina la The Weekend Chat Show, na mapinduzi haya yalikuja kufanywa na Soudy Brown baada ya ku make headline na kutunga jina la Shilawadu, yani kwa maana ya shirika la wambea duniani, ambacho kipindi hiki kiliweza kuzaa matunda mengi ambayo tuliweza kuyaona, lakini pia tuliweza kuona viongozi mbalimbali wameweza kusupport harakati ya Shilawadu, maana ni umbea ambao unafungua ama unachimbua makaburi muhimu. Na tuliweza kuona Mama Samia aliweza kuzungumza kwamba anakikubali kipindi cha Shilawadu na anakiangalia vizuri kabisa. Lakini pia tuliweza kuona mchango wa Shilawadu katika jamii na taifa kwa ujumla. Hii ni baada ya watu kuwa wanafanya brand alafu wanapita kushoto. Soudy Brown ni mtu miongoni mwa watu ambao waliweza kuchimbua mambo yenye msaada katika jamii. Naweza kukumbusha katika msanii mmoja ambaye alivunja, yani alileta hisia nzito kwa Watanzania, msanii Young Dee. Tuliweza kuona aliweza kumkataa mtoto, lakini kupitia Soudy Brown aliweza kumkubali yule mtoto, na mtoto yule alikuwa kama anaenda kuwa yatima na kuanza kupokea misaada kwa watu wengine engali babake yupo. Hicho kitu kiliwafanya Watanzania wengi waweze kukipenda kipindi cha Shilawadu. Na lakini pia tukio jingine tuliweza kuona lilipelekea hadi Rais wa Tanzania ama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumfikia taarifa fulani. Hii ni kipindi pale Wastara anaomba msaada wa milioni kadhaa ambazo rais aliweza kuzituma na kumsaidia kiafya kwenda kuiweka afya yake sawa. Lakini Shilawadu wameweza kupitia mikasa mbalimbali kutokana na umbea wao wanaofanya hivi. Watu wengi wamekuwa wakiwachukia wasioelewa nini wanakifanya. Baadhi ya wasanii wameweza kuwachukia hawa watu wawili na macelebrity wengi wameweza kuwachukia wawili hawa, lakini tunaweza kuona tukio ambalo liliweza kuwakuta nusu kuuawa ama nusu kujeruhiwa, ile ishu zima ya msanii ama dancer wa WCB Mose Iyobo, ambapo waliweza kuwavagaa na kuwagonga na gari na kuwatia ukilema watu hawa. Lakini pia tuliweza kuona msanii Alikiba ambapo walienda kufanya naye interview kidogo ama mahojiano, na aliweza kuwafungulia mbwa kidogo ambazo kweli zile mbwa ukifunguliwa hata wewe da hazikuachi salama, zinaondoka na wewe jumla jumla. Lakini Shilawadu tuliweza kuona kwamba kipindi chao cha umbea kina wabana kutokana na station waliopo, na kuna baadhi ya story hawaziongelei kutokana na mtafaruku wa channel moja na wasanii. Naam, lakini tumeona sasa hivi wameweza kupata worldwide ama wameweza kufunguliwa vizuri kwa kuongezewa channel nyingine ambapo wanaweza kurusha vipindi vyao. Hii ni Maisha Magic ambapo sasa hivi wanaita Shilawadu Extra. Sasa hivi kuna baadhi ya macelebrity ama wasanii wengine ambao kwa Cloudsmedia hawawezi kuwaongelea, lakini pale Shilawadu Extra wanaweza kuongelea. Moja kati ya watu ambao Shilawadu walikuwa waongelee ni msanii Diamond Platnumz, na hatujajua ni kwa nini walikuwa waongelee story zake, lakini kipindi kinachoruka Clouds story za Mondi haziongelewi, lakini Shilawadu Extra anaongelewa Mondi na watu wengine ambao kwa Clouds walikuwa wamepigwa chini. Naam. Sakata jingine ni kuhusiana na umiliki wa kipindi cha Shilawadu. Kama wengi tunavyofahamu, hapo mwanzo aliokuwa ana own au anakihosti kipindi hichi ni Quiser Mtimkavu, ambacho kipindi hichi kilikuwa kinaitwa The Weekend Chat Show, lakini baadaye kikaja kupata fans wengi na kugeuka kuwa Shilawadu. Hapo ndipo tatizo lilipokuja kuanzia, na wengi inaonekana kwamba Quiser hana anachokifanya na kazi kubwa inafanywa na Soudy Brown ambaye anachimbua makaburi ya watu wengi na ana sacrifice maisha yake na anajitoa sadaka kwa maisha yake. Kwa sababu kwa kazi anayoifanya Soudy Brown, kuuawa ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu kuna watu wengine hawapendi. Hata kama unafanya umbea ama unafanya kipindi, wewe unawafurahisha watu, lakini unaweka maisha ya mtu personal hadharani, ni kitu ambacho wengine wanakichukia. Kwa maana Soudy Brown katika pasenti imeonekana Kuna mtafaruku kidogo, pasenti ama kile kidogo kinachoingia kupitia shirika la wambea duniani kingi kinaenda kwa Quiser Mti Mkavu. Lakini mgawanyiko wa wawili hao umeweza kuonekana kwamba Soudy Brown ana host kipindi cha Shilawadu katika Clouds FM, lakini anaye host kipindi cha Shilawadu katika TV ni Quiser Mti Mkavu. Lakini pia tumeweza kuona katika sherehe ya Mashilawadu duniani Soudy Brown hakuweza kutokea. Hapo ndipo maswali yalipoanza kuanzia. Naam, tunapoelekea hapa bwana, haya maisha ya jamaa huyu yako hatarini na watu wengi wana expectation yao kubwa ni kumfanyia kitu kibaya. Huenda tukampoteza jamaa na umbea wetu tukaukosa. E bwana, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, usiache kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Utakumetisha zaidi ile kinoma noma. Nami sina la ziada zaidi tu ya kukwambia kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndio kosa. I'm out. Ciao.